Kama hivyo zogo likatokea, akaja na huyu mwingine akauliza, wewe unasemaje? Nikamwambia yenye vipi? Karudi tena kidogo, akatoka naye huyu, anatoka naye
Ni kweli nilikamatwa na jeshi la polisi, nilipelekwa kituo cha polisi. Baada ya hapo niliambiwa niwe na ripoti, na hata hivi sasa tunakwenda kuripoti siku ya Ijumaa ambayo ni kesho saa 4. Mengine hatutayazungumzia sana ile ishu ya kukamatwa kwangu kwa sababu bado iko polisi, hatujajua tutapelekwa mahakamani kwa kesi ipi. Kwa hiyo si vyema kama chama tukatoa taarifa ambazo hazijawa confirmed. Pale zitakapokuwa confirmed tutawaambia Watanzania. Lakini leo itoshe kuwashukuru Watanzania waliotupigia kelele mpaka tukaweza kuachiwa na jeshi la polisi.
huyo hapo anaingia. Huyo ni ofisa namba 1, alikuja hapo kama anaulizia ulizia kitu, akamuulizia Nyarusi, akaongea na Nyarusi, Nyarusi akiwa ndani hapo. Sasa ngoja nisogeze mbele kidogo, ni fast forward kidogo, akatoka naye huyo, anatoka naye. Haya, muda si mrefu akarudi mbio kwamba haiwezekani mnanichukua bila ushahidi, nyie kina nani? Basi askari mwingine huyu alovaa pullover huyu naye ni askari huyo, unaona, nikapita kachungulia, kaondoka, unaona, kavaa kapelo. Muda si mrefu likatokea zogo sasa, umeona, askari huyo anakuja mwingine, akaja na huyo wa pili, akaja kuuliza Nyarusi alikuwa anafanya nini hapa na simu yake iko wapi? Mimi nikamwambia simu sijui ilipo, huwa anafanya nini hapa? Nikamwambia mimi sielewi chochote. Wakati huo Nyarusi yuko kwenye gari huko. Hawa jamaa walivyoniuliza uliza hapo, nikauliza mbona mnakuja hivyo, yani bila hata utaratibu, yani bila ustaarabu, nini shida? Hakuniambia chochote, wakatoka. Unaona, mara Nyarusi akarudi ndani, unaona. Baada ya kurudi ndani Nyarusi wakatoka naye, akaacha simu ndani hapo. Hapo ndo alikuwa anaacha simu ndani, unaona. Wakatoka naye, huyo katoka, unaona. Baada ya kutoka akarudi mbio, unaona, karudi kasema haiwezekani, nyie mnanichukua kistaili hivyo, umeona, ushahidi uko wapi? Unaona, ndo wakatoa vitambulisho, huyo akatoa kitambulisho tap, na huyo mwingine akataka kutoa, ndo akaanza kutaka kumletea shida, unaona, akamchukua hapo, kama alivyomchukua hivyo akaanza kumlazimisha hivyo. Mimi ndo kuuliza shida ni nini, ndo huyo akaniambia, akaanza kunifokea, unaona. Mimi nauliza shida ni nini hapo ofisini kwangu, asema wewe kama nani hapo ofisini kwako, unaona. Basi kama hivyo zogo likatokea, akaja na huyu mwingine akauliza, wewe unasemaje? Nikamwambia yenye vipi? Karudi tena. Mimi kauliza sina haki ya kuuliza. Ndio huyu akanidokoa jichoni kama hivyo mbele ya mashahidi, uzuri kamera za rekodi, umeona. Basi akanirudisha ndani. Basi ndo huyu bwana huyu. Basi ndo anatoka hivyo. Ya, kwa ndo tukio lilivyokuwa. Basi wanaondoka naye. Wewe tutaona hapo sasa gari itatoka hapo. Wakaingia naye kwenye gari, gari itatoka, utaona pale mbele gari nyeusi ile inaondoka. Ya, ndivyo ilivyokuwa.